Yeah.
It is difficult, it is painful, but face it. Instead of living in pain for the rest of your life, face that giant. Ukisikia imekushinda nguvu, inua mikono juu, sema, "You know what, I give up. Sorry, I give up. I need to go and put myself back together, nijitafute because I've lost myself, period."
Ya mtoto.
Mtoto Kevin, lazima ulee mtoto, ni mtoto wako. Mtoto is very innocent. Very, very innocent. Be a man. Lea huyo mtoto mpaka mahali ambapo Mungu atakufikishia. Akifika 18 years, Mungu amsaidie asome mpaka amalize, apate na kazi. That is your blood. Lakini dem unaweza separate na yeye. Lakini isikuwe ni matanye ingine umeona mahali umeanza kumezea mate juu nyinyi wanaume na matanye sijui mlifikishwa wapi.
Na wanawake
Hizo macho zenu na matanye.
Mi nashuku Kevin ako na mwingine.
Hata mi nashuku Kevin ni kama ameona rasa ingine mahali. I don't trust him.
Watu wanaitangwa tu Kevin na Brayo.
Ati I feel so trapped. Na Kevin na Brian, hey.
Makevo na Brayo. Aya, Lydia amerudi.
We?
Moderators, pandisheni manzee.
Lakini sasa Lydia amerudi, hebu ongea na Lydia juu nimeona venye unamwambia ukweli.
Nina
And ladies, tujifunze kutafuta pesa zetu by the way.
Yeah,
Tusikae kama wafungwa kila tena kwa wanaume.
absolutely.
Yeah, lakini
Unaona?
Exactly.
tata,
Yeah, yes.
before we go straight, unajua mi Kevin nimemsikia leo. Sijui, I don't know what is through.
Uh-huh.
I don't know what is happening with the mama, baby mama. But one thing you can tell him, to my experience, kulea mtoto peke yake ama mama kulea mtoto peke yake, that's not a good advice. Yeah.
There is no need of denying yourself happiness and joy because of a baby, where else you can take care of the child away and give the baby the perfect love. Because huwezi ishi na mwanamke ama mwanaume ujifinyilie kwa sababu ya mtoi. Mtoi ni innocent, apewe mapenzi kabisa, lakini huwezi imagine ukijiforce unaamuka kila asubuhi kwa mtu ambaye haupendi ama hautaki, surely. Hiyo ni jela ingine.
Yeah, hii inaeleweka.
In as much as we, mimi nililelewa na mama yangu akiwa peke yake as a single mother, ninajua hata siwezi taka kukuwa single like ati nikae hivyo ati nilee mtoto mwingine nikiwa peke yangu. I wouldn't like that to happen. And that's why nimekaa single for, I mean, like sijaizaa mtoto mwingine for so many years. Why? Juu siwezi taka kulea mtoto peke yangu, unaona? Hakuna mtu utaka kulea mtoto peke yake. But again, if you're in such a situation, would you choose kuendelea kukuwa sad ati juu ya mtoi surely? Hakuna another life. There is no other life. Na huu mtoi bado nimeona kuna watu wana co-parentigi na wanalea watoi wao vizuri, wanawasomesha mashule mazuri na wanaendelea kukuwa great people in the society. It's not the best thing kulea mtoi peke yako, like away from each other, but it's best for you. It's best for you.
Bestie, mimi nataka
This life is about you.
Acheni niwaambie kitu, imagine.
nataka
Unaona
Tuambie baba.
my sister delivered a kid like 3 weeks ago. Imagine alipata ball ako 20, akiwa 20 years, like ako 20. So this guy alimwambia enda utoe hii ball, sitaki. So when she came home, watu wakasema, ah, it's okay, we you keep the ball, we wacha mimba. Huyo msee kama akutaki ni sawa tu. We came to realize the guy ameoa, ako na marriage yake. So after mtoto amezaliwa, something happened yenye ikafanya mkono wa mtoto ukaoza, so ukakatwa hapa hivi. So imagine when that thing happened, baba mtoto alijitokeza akakuja kusema, by the way, nimesikia hii story, hata kama nilikuwa nimesema mtoto afanyi akuwe aborted, I'm ready to take responsibility. Unaona? So mama atakataa, hata kama hawatakuwa pamoja, yeah. So watu walee tu. Kevin, leeni tu mtoto.
Bestie, mimi nataka kuambia good night. Mimi nasikia usingizi.
Hata simu yangu ilikuwa inaisha nguvu.
Imagine,
Good night everyone.
Yeah, how are you?
Good night.
imagine mi naweza ambia huyu sijui anaitwa nani.
Last time, last time bro kiasi tu awai juu nani wanataka kudrop. Last time bro alifikiria mimi ni dude. Nataka kupita na wife. We bro koma.
Hiyo jina Awai inakaa ya Charlie though.
Monte kwanza Monte nilikuwa nikiblock vibaya sana.
Ha?
Nilishindwa.
Abai is a Taita name.
What is going on? Then nikarudi kwa comment juu, nikarudi nikaona oh, nimeita Vienna babes. Ati unaniuliza who is your love?
Unajua Abai kwetu ni babe. Abai ni babe.
Ha?
Abai,
Unajua mimi
Eh.
Eh.
namuita Monte Bubu kutoka kitambo. Mimi namuitanga Monte, mimi muita Bubu all the
abai kwetu ni kama uncle.
Ha?
time. Bubu or Boo. So it's something that has been there for like the last 3 years in TikTok. Mtanga Bubu.
Yeah.
So venye aliona akakuwa mtu alikuwa insecure kwa TikTok.
Yaani we Vienna we ni mbaya. Yaani hujaniambia hadi kuna nini? Hujaniambia kumepata mtu wa ndevu home. Hujaniambia anything. You're a bad sister.
Usiongee hiyo story,
You're a bad sister.
Tena
tutaongea baadaye. Watu wa ndevu hizi ndevu zinakaa kama za mbuzi.
Mm.
Kalale wewe.
Thank you.
Hebu hata tujue tunaongea na nani. You are listening. Oh, daktari. You're a doctor.
Yes. Yeah.
Oh, karibu sana. Are you a psychologist or something?
I'm a registered clinical officer.
Ah, all right, all right. Karibu, karibu ndugu.
Mm.
Tunaongea hapa maswala yenye yanatusaidia.
That's Mm.
I don't know. Are you married?
No?
You're single?
Mm.
Okay. Tutapata mtu hapa. Karibu sana. Feel at home. Learn about what's going on. Umesikia Kevin venye tumemwambia avoid matako eh?
Mm.
Nataka kusema kitu wataita uko na Monday, Wednesday, uko na Monday, Wednesday and Friday. So unafaa ufanye Friday juu watu wanapenda sana kwenda kupati. Unaleta udaktari anakuja anaongea kuhusu nini kaswende.
Mhm.
Vile unaweza jua hizo.
Friday kaswende nani atasikiza? Friday tulisema ni siku ya mshene.
Sawa basi fanya Thursday basi.
Friday sikia maji.
Thursday how to know kaswende.
Friday sikia maji. Eh,
On Thursday.
Yeah,
On Thursday basi anakuja
wacha tukufollow.
Sawa.
anaongea kuhusu hizo. Eh?
Utakuja by the way tukuhost
Yeah.
lini?
Hizo by the way.
Thursday. Thursday.
Mm.
Yeah.
Thursday,
Night.
Sasa huwezi kuja saa 5.
Kaswende, saa 5 si mbaya.
Huwezi kuja saa 5. Saa 5. Saa 5 usiku. Sawa?
No.
Saa 5 usiku. Eh, saa 5 iko sawa.
People.
Saa 5. Ya, tukuje tulana hapa by the way. Hizo vitu ni muhimu.
Nakwambia ni wakasonda
Kaswende ndio inawasumbua.
Wako na kaswende hapa TikTok.
Yeah. Yeah, we need to know this.
Oh, kaswende iko mingi.
kasonde ya mapenzi.
Oh,
Anita, Anita, hi.
Hi,
Sasa.
Are you, uko salama?
Monte,
niko salama na wewe?
Yes.
unafaa kuwa educated hapo.
Niko vizuri kabisa.
Watu wamezungukana sana hapa TikTok, especially wenye yuko
Mm,
Karibu sana.
Kenya, si ndio?
asante.
At least umenifungulia njia sasa.
Eh, watu wamezungukana.
Ningemuoa huyu nani, huyu same same tungeoana, ni venye tu ana ndevu za mustache. Sasa nitashika nini?
Utasikika wewe shauri yako.
usikie.
Alafu daktari, huwa tunafanya patanisho hapa.
Mm.
So ukikuja mapema utajishindia.
Mm.
Speed dating hapa tunakuaga, hata saa hii unaweza jishindia mtu, you never know.
Daktari Montes akising kwanza, mimi nataka nitokee kwa njia. Alishanishtua once.
Monte. We,
We,
acha tu
tu niko single, utagongwa mangumi za nani dokta, utagongwa ubandike nini, ubandike ndevu.
acha tukue ndani kwanza.
Lydia, ume nini? Umetosheka? Anita,
Dokta, umeambiwa na Kamurangi utume love kwa 2222.
Mm.
hebu acheni tuongeleshe Anita kidogo. Anita, hi.
Hi.
You've learned something tonight.
Imagine nimejoin too late but nimesikia mbili tatu.
We've been talking about relationships.
Yeah,
We are sharing what's going on in our lives. We are learning from each other. Unajua, like from your past relationship, ama your marriage, ama your current marriage.
yeah. Mm.
Umelearn nini? Nini yenye huwezi taka iendelee kufanyika ama your lessons, vitu kama hizo. And if you have a story to share with us, yeah, hizo ndio vitu tunafanya leo. Nice and
Oh.
uko kwa mahusiano?
Mm?
Uko kwa mahusiano?
Yeah.
Eh, hapana, tuli separate like yeah.
What happened?
Mi sikujua like msee alikuwa na like alikuwa ananicheat na mdemu ako Gulf saa nilikuja tu kunotice hivyo tu nikaamua tu ni break up na yeye.
Mlikuwa mmeoana?
Hapana, we are just dating but saa most of the time mzee alikuwa anapenda kuspend huku kwangu na ako na kwake.
Mm. Okay. Mhm.
Like nikimuuliza kaa uko serious unataka to move in, mbona basi tusikae wote like ananiambia tu with time tu. So ni kitu imehappen like muda kidogo though, nikaona tu haina haja. So hii TikTok tu ni mzuri, so mi sikuwa najua. So nikiingia TikTok siku ingine napata mwanzo nilikuwa naona kicomment comment za huyo demu, huyo demu akiposta na comment, so mi nikaanza kufollow huyo demu.
Mm. Mhm.
After kumfollow ndo nikaona mapenzi imechacha wewe, watu wamebadilishana hadi profile sasa.
Mm.
Demu ameweka msee, msee na ameweka demu.
Mhm.
Uwe
Aki.
Ehe. Eh, jamani.
So nikimuuliza ni vipi hivi, anaambia ni my good friend.
Mhm.
Good friend aje sasa?
Kaswe. Ati hiyo ndo kaswende ya relation.
Aki. So mi nikaanza tu kumwangalia like naona tu mara majibu zinaanza kuja mingi mingi mbovu mbovu.
Mhm.
Mi nikaona tu sitaweza aki.
Ai, pole. Enyewe hapa TikTok ukicheza kina kuramba.
Mm. Eh, manze.
Yaani
Sasa yeye anashinda akiniambia ati huyu ni mtu ako mbali like ajua atamwona lini. So nikamuuliza, so mi ni tissue paper utumie ndo akikuja ushikilie tu, akikuja unisepe. Ai, hapana, yezi make bana.
yani wewe ni backup, yani wewe ni backup account eh?
Bana ye. Imagine.
Eh bwana eh.
Ai, hapana.
Kaswende hiyo.
Alafu comments manze, mapenzi manze hapo kwa comments ma babe na malavu haki wa.
mm.
Ilibidi tu ni give up nisimfollow tena juu saa nilikuwa najiumiza peke yangu.
Eh, lakini huyo si ako na audacity. Yaani anakudate
Manze,
Aki.
profile picture ya dem mwingine.
imagine. Sasa